Tambue kwamba serikali ishaanza kufanya juhudi hizi kwa kuanzisha sera ya TEHAMA ambayo ilianzishwa mwaka 2003, ilikuja kuhuishwa mwaka 2016. Sera hii iko mahususi kuhakikisha kwamba inajenga uelewa kwa vijana dhidi ya fursa mbalimbali ambazo zinaletwa na mabadiliko ya teknolojia ya TEHAMA. Sasa kikubwa ni kwamba hatuwezi kutengeneza sera halafu tukakaa nayo. Ni lazima sasa tukupitia makongamano vijana wajulishwe na kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu fursa zinazotokana na TEHAMA, lakini vile vile na wao waweze kujipima na kuona uwezo wao, wanaweza wakachagua kipi. Kwa sababu kwanza kabisa labda niwafahamishe jambo moja. Tunapoongelea TEHAMA haimaanishi kwamba wewe uwe umesomea TEHAMA. Hilo ni la kwanza. Sio lazima umesomea TEHAMA. Swala la muhimu ni zile fursa ambazo zinakuja sambamba na mabadiliko ya nini? Ya TEHAMA. Matumizi ya TEHAMA yanayokuwepo wewe inaweza kukusaidia namna gani? Kwa mfano, naweza nikawasaidia kuwakumbusha tu kwamba hapo kabla tulikuwa tunaenda kwenye kununua luku, unapanga mstari. Sasa hivi hupangi mstari tena. Manake kwamba unatumia simu yako kununua nini? Kununua luku. Manake hayo ni mabadiliko yametokana na nini? Na TEHAMA. Na Watanzania wote sasa, manake serikali au taasisi ya kiserikali inawasiliana na wananchi wake kupitia mfumo wa TEHAMA. Lakini vile vile kuna mambo mengi sana ambayo yamebadilika. Kulipa ada. Unaweza ukalipa ada sasa kwa kutumia nini? Control number, au unaweza ukalipa ada kwa kutumia njia yoyote ambayo unaona kabisa kwamba inakuwa facilitated na nani. Lakini vile vile tunaenda kwenye e-ticketing. Zamani ni lazima uende sehemu fulani ukalipie ticket. Sasa hivi unaweza ukatumia simu yako ya mkononi kulipa nini? Ticket. Haya yote yanatokana na maandalizi mazuri ya serikali katika kujenga mifumo na sera ambayo inakuja kusapoti haya yote yatokee. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu sasa, kwamba wewe TEHAMA unaitumia kwa namna gani? Unaweza ukaitumia TEHAMA kwa kuanzisha biashara yako ya mtandaoni.
Sisi na DOT ndio tumekuwa tunaandaa makongamano ya namna hii kwa ajili ya vijana ili kila mwaka tuweze kujadili mambo ambayo yanaendelea katika TEHAMA, hasa katika mabadiliko yanayotokea. Na cha kikubwa cha ujumla cha kuangalia ni jinsi ya namna ambavyo vijana wanaweza kuchukua hizi fursa, waweze kutengeneza kazi, wapate kipato, nchi yetu iweze kuendelea na nchi iweze kushindana na nchi zingine katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Kwa hiyo makongamano kama haya kwa jinsi sisi tulivyopanga ni kwamba tunataka baadaye yawe yanafanywa kila mkoa, sio tu kwamba yanatokea Dar es Salaam, ili vijana waweze kujadili changamoto zao na jinsi kuangalia namna gani mambo ya kidijitali yanaweza kutumika kutatua changamoto zao na kuwafanya vijana wa Tanzania waweze kushindana na vijana karibu wote wa Afrika. Kama pale niliweza kuelezea kwamba kwa sasa hivi kuna makubaliano ya Afrika ambayo yametengeneza soko kubwa sana la nchi 54, ambalo hilo soko lina idadi ya watu bilioni 1.3 na ina uchumi ambao kwa ujumla wake ni trilioni za Kimarekani 3.4. Ni soko kubwa, na sisi tunachotaka vijana wa Tanzania, kwa sababu internet kama wote tunavyofahamu imetuunganisha wote Afrika. Kwa hiyo kijana wa Tanzania atapambana na atatafuta fursa zilizokuwepo Afrika nzima na duniani katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unaongezeka na maisha ya Tanzania yanakuwa ni maisha mazuri kama Mheshimiwa Waziri alivyojaribu kuelezea. Kwa hiyo hiyo ndio target ambayo tumejiwekea, na katika nafasi ya tume katika hilo, tume imeanzishwa kwa sababu moja kubwa. Imeanzishwa kuhakikisha kwamba inasimamia utekelezaji wa sera ya TEHAMA ya nchi, na sera ya TEHAMA ya nchi ndio inayoonyesha maeneo ambayo nchi inaweka nguvu katika kuhakikisha kwamba masuala ya kidijitali yanakuwa yako sawa. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunayofanya sisi, au kazi ya pili, tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunaikuza TEHAMA. Na katika kuikuza TEHAMA tunaangalia vitu vinne ambavyo tunavifanya katika tume. Moja, kuwakuza wataalam wote wa TEHAMA bila kujali kama ana degree au ana degree, Lakini watu wote kuwakuza, kuhakikisha kwamba wana uwezo na uwezo wao unaweza kuwasababisha kupata soko la ajira mahali popote duniani.
Tulianzisha kongamano la Tanzania Youth Digital Summit tangia 2019 na lengo likiwa ni kuwasaidia vijana kwanza kutambua fursa zilizopo kwenye uchumi wa dijitali, na pia jinsi ya kuzipata hizo fursa na kuzitumia fursa hizo sehemu yoyote ile walipo kwenye mkoa wote ule. 2019 tulianza na mikoa mitatu tu na mpaka sasa hivi tumefanikiwa tupo mikoa 11 ya Tanzania, bara na visiwani. Swali lingine?
Okay. Yes, tangu kuanzisha kwake labda pengine ni kwa namna gani ambavyo kumekuwa na impact za kimaendeleo kwa vijana wengi tangu kuanzishwa kwake?
Okay, kwanza kabisa warsha za kongamano hili la vijana wa kidijitali Tanzania zinafanywa na mashirika mbalimbali yaliyoko kwenye mikoa ambayo tunafanya nayo kazi. Mfano, tuna mashirika ambayo tunafanya nayo kazi Tanga, Kagera, Tabora, Kigoma. Na katika mikoa hiyo wale washirika wetu wanaangalia mahitaji na level ya mahali vijana walipo kwenye mikoa yao na kuandaa warsha ambazo zinawafaa. Kwa hiyo, kwa mfano mwaka jana tumekutana na kijana tu ambaye aliingia kwenye session ya TYDS, akajifunza kutengeneza logo kwa kutumia website simple tu ya mtandaoni. Akatoka hapo usiku ule ule, kuna mama ambaye jirani yake alikuwa na biashara, akamwomba amtengenezee logo, akatengeneza, akalipwa 50,000. Kirahisi namna hiyo. Ni fursa ndogo na kubwa zilizoko kwenye mitandao ambazo sio kila kijana anazifahamu, na kongamano hili lipo kwa ajili ya kuziibua hizo fursa na kuelekeza vijana anazipataje hizo fursa popote alipo Tanzania.
Mwitikio ukoje labda kwa haraka haraka, tangu mmeanzisha kongamano, mwitikio wa vijana ukoje kimsingi kutumia TEHAMA kama sehemu ya kujiajiri na kujikwamua kiuchumi?
Asante. Mwitikio wa vijana kwa kweli ni mzuri sana. Wakati tunaanza mara kwanza kabisa vijana wa kuja kongamano walikuja 400, mara ya pili wakaja 450, na sasa tuna vijana, mwaka jana wamekuja vijana 2700 na mwaka huu tunategemea watakuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo mwitikio wa vijana ni mzuri sana. Na kile anayesikia unakuta wakati mtu anakuja kwenye kongamano anakuambia niliambiwa na rafiki yangu ama niliambiwa na shirika linalofanya kazi maeneo yangu kwamba ile kongamano ni zuri na vijana wengine wamenufaika vipi tayari. Kwa hiyo mwitikio wa vijana umekuwa ni mzuri. Changamoto tulionayo tu ni kuomba tu wadau popote walipo wajitokeze kusupport kongamano hili ili asiachwe mtu nyuma. Tunatamani isiwe mikoa 11 tu, iwe Tanzania nzima.
Labda
Kongamano ni la siku 4 kuanzia tarehe 16 hadi 19 Agosti.
Tukiongelea katika swala zima la TEHAMA, sisi kama wanajamii mpya tumejitahidi katika kuhakikisha vijana wetu kwanza wanajiunga katika mitandao ili kuweza kupata fursa mbalimbali zinazotokana na masuala ya kimtandao, hasa katika eneo la TEHAMA, ikiwa ni pamoja hata na kuonyesha, kwa mfano kwa upande wetu sisi tunajaribu kuonyesha jinsi gani mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali ya mama yetu Samia yanavyoweza kuwafikia watu mbalimbali kupitia mitandao. Kwa hiyo ndio maana sisi wanajamii mpya tumekuwepo kwa ajili ya kuonyesha vitu kama hivyo.
Ni majukwaa ambayo ni muhimu sana kwa vijana kwa sababu yanatuleta pamoja, lakini pia yanatupa nafasi ya kuweza kuona fursa mbalimbali ambazo zipo katika ulimwengu wa kidigitali. Muhimu zaidi ikiwa ni kutukutanisha na namna sisi tunavyoweza kuwapata watu wengi zaidi kupitia mitandao, lakini pia namna pia ya kuendelea kujifunza na kupata ujuzi mpya ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya ushindani tunapotafuta kazi na tunapotaka kujiajiri. Asante.
Wewe kama kijana umefaidika vipi na TEHAMA?
Ndio, asante. Mimi kama kijana kwanza, mimi kwa profession yangu ni mhandisi, engineer, lakini kwa nafasi ya TEHAMA nimenufaika kwa namna ambayo kwanza kukuza ujuzi ambao ni zaidi ya ule wa darasani.